Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 3, utaona namna ambavyo wengi tunapita kwenye vita pia ya kiroho ambayo inaharibu maono. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka, pigia mstari hapo, zote za rohoni. Na ukisoma vizuri siri ya baraka kwenye kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 6 mstari ule wa 28 na 24 mpaka 26, ndio makasisi wanasema Bwana akubarikini na kukulinda, sio hivyo? Nanyi mnaitikia amen, sio hivyo? Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, unaitikia amen. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, unaitikia amen. Hebu anza kutafakari tangu ulivyoambiwa Bwana akubarikie na kukulinda na ukaitikia amina, leo uko wapi? Bado usumbuliwi na watu wanakuambia uvuke, alafu wanaleta vitu fulani hivi wanaweka hapo ukavuke navyo. Ampo hapo. Sasa imani ya kubarikiwa, imani ya kushinda, imani ya kupokea huwa inaendana sana na imani ya kumjua Mungu, sio ya kwako. Mungu ameweka ndani yetu imani, na imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo bayana ya mambo yasiyoonekana. Tafsiri yake ni nini? Kile unachokitarajia lazima ukione kwa imani. Yule anayemwendea Mungu, anasema Ibrania ile sura ya 11 mstari wa 6, lazima aamini Mungu yupo naye huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Sio kila mtu, wale wanaomtafuta. Sasa hapa anasema Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kwa wanaofanya vita kwenye maono wanafanya vita kwenye nini? Kwenye roho. Kwa hiyo anafanya vita sehemu ambayo anajua, na akipiga ono la mtu maanake anapiga roho ya mtu. Kuna mtu mwingine alianzisha jambo hapa likafa, alafu naye mwenyewe amekuwa kama amekufa. Hivi tukifilisikaga kwenye biashara tuna nini kinatokea? Si unapata na ugonjwa. Kwa shetani alikuja atimize mambo matatu. Injili ya Yohana ile sura ya 10 anasema mstari wa 10, auwe, achinje, afanye nini jingine? Aibe. Sasa anauaje, anachinjaje, anaharibuje? Umeanza biashara, anashughulika na mtaji. Kwa tatua zinaanza mbali sana, ili uweze kufika kule ambako shetani anataka kuharibu, kuua. Sasa wale ambao wanamuona Mungu.